Moja. Kuna mwingine mjamtaja.
Nani Nyako?
Eh, tunaenda kwa Nyako ndio general. Corporal, senior sergeant at arms.
Jana pia hajalala na si amerukaruka.
Nyako so, Nyako so unaona wewe amestunya. Amestunya kama ile peni ya Kenyatta. Unajua Kenyatta alikuwanga na peni. Hiyo peni yenye ilitoka kitambo kitambo kulikuwanga na kobole. Na nakumbuka ile 5 bob ya hexagon. Hmm? Ukiangalia mguu za Nyako. Yeah.
Ilikuwa
Hiyo kobole ya nani? Mguu ya Nyako huko badala ya kuwe na muscles huko, hiyo kobole ndio imepangishwa huko ndani. Hizo ukiangalia utadhani hiyo kobole ya nani ya Kenyatta ndio iko hapo hivyo. Yaani amestunya. Hmm? Amestunya. Hmm? So, yani mwili ime? Hmm? Na macho za Nyako hata stima ikipotea hakuna haja ya kila mtu ako na blackout, lakini nyinyi mnaendelea tu na shughuli zenu mkiishi naye. Macho zake Yeah, hakuna haja hata kushughulika.
Mdomo.
You don't have to worry if there is a blackout na unaishi na Nyako.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
It has to do with everything about your fucking life. Come on.
But I'm the one who's being pinned all the time at nimesema.
Do you know? Let me tell you something. You love drama. Strive in it.
I should thrive in drama.
Yeah, you love it.
With this miaka 57.
Mtoto mdogo alikuwa analewa ndiye anaongelesha Bigi hivi.
Mimi hata sijui
Eh, na tena akatoka hapa akaenda kwa Pesha akaanza kumpombeleza.
Huyu ananyonganga na Bigi.
Ananyonganga na yeye.
Ambiaje Bigi? Ati Bigi umefunguliwa live na ati the current lover. Enye ude majira akatoka hapa akaenda kuongelesha Pesha akarudi kwa Bigi kumwambia amefunguliwa live. Wacha tumalizie hii, tulikuwa tunamalizia. Hii story.
Mnamalizia hiyo ingine ama
Not a reason like that.
Yes, but that is lame.
Wako si Vile
It was lame.
Yeah.
It was lame kukuja kusema mtu ameandika ndakusupport mpaka kikurambe.
Ni sawa, lakini Bigi maze sikiza, wacha kushrink nini ya Pesh. Pesh sio best ya Kemi. Unaona what the jokes you make with Kemi, you should not Exactly.
The same na Pesh.
So unafaa ku understand that said to you it's okay, but said to her.
Niko hapa nijiongelele. Let me talk on my own behalf because I'm right here. So,
By the way, I'm not talking on behalf of anybody. I'm giving my opinion. Hello, I am giving my opinion. I'm not
I'm being mentioned here. It's not even about I'm here.
Kemi ndio huyu mwenye aliandika. Mimi I'm giving my opinion on what was said. I don't speak on behalf of anybody.
It's not about you, Ati. It's not about you, Ati. I'm being mentioned here.
Not about either. Not about It's about an opinion.
It's about me. I'm being mentioned here. It's about me. Get the fuck out of here, bitch. Usiniletee ujinga. Nonsense. Unanitaka utaki nijijibie, si niko hapa. I can answer on my own behalf. Nonsense.
Haya, tuongeeni guys. Tuongeeni na decorum.
Haya, I'm right here and I'm gonna talk.
Pandisha Pandisha hati ama nishuke.
Pandisha mwanamke hapa hivi. Haya.
Ah, wewe pia kama unataka kushuka si ushuke. Nini umekuja hapa?
Diana, imagine akaangushwa. Umesikia part D? Hapo unasikia tunaingia kwa analysis. Hapo aliangushwa. Wewe nakonda kutoka lino akaonwa kando.
Jaribu kuuliza kama unakuja kwa
Shuka kama una
Wacha Kemi aongee.
Hii ndio guys, kabla tuendelee, hii ndio ubaya kuoverdo. Like kama wewe ni mwanamke, wacha mwanaume afanye vitu mingi. Aki mna overdo inakaa vibaya mpaka unakaa ushakuwa mwanaume kwa relationship ina bo. Umejita jina yake na sisi amekuoa. Umejiweka umemweka DP hajakuweka. Kwani mnakuanga na akili mbaya? Relationship inakuanga tamu if the man anafanya hizo vitu zote, si the woman akizifanya. Nonsense. Ndio umeangushwa.
Shuka.
Wacha nipandisha
Shuka, umeanza.
Na bado utalia ndio umeanza.
Pijwe. Katongwe huko pijwe
You just started crying. You bado utalia. Ingia ufungue live.
Hebu niangalie.
Open your own live, bitch.
Wewe kwenda I said
Wewe kuniangusha masana moderator. Not bado.
Ai.
You can't mention me.
Kuna nini comment section?
You don't want me to talk.
Ukiwa hapa mtablokiwa, mnitiwe.
Nonsense. Ai, kwani ni kesho?
Kuna mods watablokiwa.
I'm here to stay. You better get it that way.
Hata tuwa mute.
Waijasikia wewe. Ah, kalale nani anamshukisha?
Tuna time.
Pandishe nini twende nalo kwani ni kesho?
Wewe, hebu ngojeni.
Sasa kwa nini Land Rover hata mimi ni moderator
Ah, fanyeni hivi.
No.
You don't feed me.
Nyi wote mnalamba floor. Amshukishi Kemi kwa live yangu.
Tukue fair. Mwezi shukisha Kemi.
You don't feed me. Wewe
Amshukishi Kemi hapa kwa hii live, guys.
Hata kama Kemi yako bita, mimi naona pia pressure overdo.
control hapa upandishe.
Ah,
Like angetulia, vitu ziflow
Kemi, hebu rudi.
Wacha Kemi ajitetee.
ama mwanaume apigane.
Si uko na issue na Kemi.
Mimi sijamshukisha.
Ai, hata kama
Mimi sijamshukisha. Huwezi kunicontrol. Mimi si akina Chebukati unatumia pesa ndio wa control.
Kemi, tuma request nikupandishe za kiwa hawa.
I can feed you. I can feed you with your entire generation.
Nani anashukisha Kemi?
Mimi sio kina Chebukati. Unaona
Mute na floor.
wameangushwa wote.
Nilisema nimekuja hapa tusquare issue moja, guys.
Hii ni relationship ya ujinga.
Apparently, let me say what happened. History ya Kemi hata ni it's a drop in the ocean. History ya Kemi ni a drop in the ocean. The issue yesterday was people are busy analyzing the way nilikuwa naongea na Pesh. Guys, mimi ni boy wa ghetto. Naweza address dem wangu kama ule mse. Nikasema hata mtu wangu akikuja akijilipia ndege. That was my term of expression. Hamtaniambia the way to express myself. That was the issue. Story ya Kemi, wacheni kudrag Kemi kwa issue. This is a drop in the ocean. Kemi alikuja tu hapa akaandika hata mtu akikusema atakusupport mpaka kikurambe. How is that causing all this chaos? Ma analyzers na ma recorders, guys. Mimi hakuna mtu atanipanga this time round.
Thank you, Baja.
Nikikuja hapa na relationship yangu niwaletee is because nilikuwa nataka mjue.
Berbero.
So kwenda ku Pesh, kama unataka kusikiza watu wa TikTok itabidi ujitenge kando kwanza.
Scorpion.
Ukimaliza kuwasikiza then we can pick this thing and move on or decide if we're moving on with it ama we're switching gears. But nilikwambia story ya TikTok ati sijui mara umeambiwa kitu, now it gets into your head, unapanda kila place ukiexplain things.
Ah, thank you, Paula.
Mimi siishi maisha tena. I'm not going to be in places explaining things myself. Nianze kusema, oh, nilisema hivi. Kitu nilisema jana, there was nothing that was disrespectful. I only said that I addressed you the same way I expressed myself. Mi siko in a group of school nianze kusema, oh baby, you know what, you what, I can be sweet when I have to.
First lady, thank you for the follow.
But on a normal day I address myself. Hata huyu Damani nimemwita bro mara ngapi, Damaris?
Mara mingi.
Mara mingi hata Damana mwitaga we bro, mpaka Damana ananiangalia zile za bro ni nani.
Yeah, Richie.
It's a common thing in America. Hizo nimekuja hapa kulipua sijui ati Kemi Kemi. That was not the issue. This was nothing to do with Kemi and all knowledge.
Okay. Biggie, let me say this before story mingi iishe.
Hebu kwanza I hope hujablock Kemi kwa hiyo.
Unaona Big Daddy, the issue ni nini? Unaona vile jana Kemi aliandika hiyo comment.
Hakuna mtu anablokiwa hapa by the way.
Vile Kemi aliandika hiyo comment, Pesha alikuwa anataka kurespond.
Ah, Bigi mi ni unblock, mimi sina haja kupanda hapa juu ni unblock.
Ukamkataza.
Siwezi blockiwa na.
Nani huyo?
Ondoka wewe.
Moderator, please. Do me a favor.
Huyo hapandi hapa.
Watu kuna pesa zao, usilime watu block.
Eni block huyo hapandi hapa, aenda Katongo huko alale. Huyo hapandi hapa.
Acha kublock watu kwa live yangu, please. Acha kublock watu kwa live yangu.
Huyo hapandi hapa, ni block lakini hapandi hapa.
Imagine, unasema mtu ni mtu wako kama mwanamke uko
Akatongwa alale.
Stop blocking people on my live.
na say kwake anakwambia usiblock watu kwa.
Akafanya tap tap alishe mzungu mzee maskini.
Before ujipe authority kwa maisha ya mtu, before you start doing things like that man's wife. Eh, yani make sure stop doing things like that man's wife. Haya, hizi ni aibu zingine hata kama pesa itajipigania, lakini ile mwanaume anambebaje? Ampatie first priority, pia anamtreat tu hivyo. Oh my God. Eh, wanawake tumepotea.
Hai. Na watu wako
Can you focus tafadhali?
Okay, Baja.
Utaenda kufungua live yako charazani watu.
Eh, nimesema hapandi hapa.
Let's deal with the issue at hand first. Pesh, Pesh, hii ni live yangu. Let's deal with the issue at hand first.
Hapandi hapa nitukane, hapandi hapa nitukane.
Exactly, Moraa.
Aenda akafanya tap tap alishe mzungu mzee. Mimi sifanyi tap tap.
Can we deal with the issue at hand at first, please?
Okay, tuendelee, nimemute.
Na moderators, please msifanye nitoe kila mtu, msichukishe mtu kwa hii live.
Poleni, poleni, nimemute.
We, Biggie, Biggie, Big Daddy, you hear me?
Moderators, don't drop anybody on this live. Yes.
And that is exactly what I wrote here.
Yeah, I hear you.
So if this one is insecure in her own ways, she should stop mentioning me and putting things look like I'm the one who is making her not to like go ahead with you.
What is the problem of me answering the same thing I said?
What are you answering? Answering ni kwenda kusema nina control Biggie.
Utangoja.
What were you Answering
Controllingi watu wewe, kwani ni kesho?
Wewe Mavi, usinizoee na nishakwambia.
Kwani ni
Biggie.
Wewe una controllingi watu.
Biggie. Biggie, are you listening to me?
I'm listening to you.
End this live right now.
Una controllingi watu.
End this live, Biggie, Biggie.
Kidogo. Ebu imagine guys, hii ni nini? Mtu anachukua mic.
Ah, ongea tu umalize alafu ndio niongee. Nilikuwa nasikiza.
Imagine, Wewe acha nikwambie before uji, yani acha nikwambie kama before ujiweke ile kipaumbele unajiaminia we huyu mtu anakutambua, make sure anakutambua, uavoid disrespect kama hizi.
We ongea.
Cause after udem ametaka kumuonesha si umesema na mcontrol, wacha sasa ni mcontrol ikuwe ndivyo hivyo. Biggie, Biggie, are you listening to me? End this live. Na hivyo ndo life yani. Dela chukua mic. Ah, Cookies interrupt me. Siwezi ongea mahali penye maybe uko na mahali nimeongea mahali penye maybe aongei kitu. Diana, mic iko kwako. The fight is not worthy. I think hata afadhali mwanamke apiganiwe. Yeah, Aris. Aris ni aje hat me imefreeze. How now? Aje. Maybe dia ameshika kidogo. Wacha tuwe tu.
Addressing
We calling each
Kitu
addressing hizo ya kujana. Kama sifungui live it's because I'm busy. Si ati sina platform. I got a fucking platform. Umesikia? Wewe unaniletea mtu mwenye kwanza unapandisha mtu mwenye anasema tap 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 the skin, tap the skin apatie mzungu mzee pesa.
After live iliangushwa, huyu akaenda kafungua ka live kwenye sasa naongea hapa.
Kemi, you can't control me. Mi unilishi. Where you are stupid. You are just a piece of shit and you can't do nothing. Who do you think you are? Wewe unafikiria wewe ni nani wewe? Like unafikiria wewe ni nani? Kemi, unafikiria wewe ni nani? Boyfriend wenye uko nao hata wakudinyi ukatoshe. Nidinye, nitombe. Ii, nidinye. Na bado sijaanza kumanyoko wewe. Ngoja kwanza. Hebu kuja ni drop hapa kwangu ndio nione. Kama drop me. Wewe unafikiria mimi sina platform na sijafika kwa nyumba, ngoja nifike kwa nyumba sasa ndio nikuonyeshe. Sijafika, let me drive.
Kenny.
Umekaa na Biggie siku mbili, unajiona the queen, the queen mother. Who are you? Who the fuck are you? You're a nobody.
Fuck are you?
You're a nobody.
Kumbe alikuwa anaumwa kuona Nyakata akienda Kenya all the time. Ndiyo hasira ilikuwa inajaa akisema oh my God, mtama
Ai.
Tunakusikia Diana, tumekusikia. Women rep wa Nairobi tunakusikia wa women.
Iko na ujinga.
Okay.
Oh, thank you. Nakwambiaje in karibu ni bo. Aki si peke yake Eh.
Sasa mnanisikia? Tutoe hiyo kitu. Comment section mnasikia Diana ama mnisikii?
Haya.
Mnanisikia vizuri comment section? Because comment section haiko inanisikia. Hebu niambie cause nataka kuanalyze hii situation. Oh, mnanisikia? So nilikuwa nataka kuambia Pesh, Aluoch, Kemi na Pesh wako the same. Wote ni wanawake wenye wako kwa jeshi la Operation Chunga na Ulinde Mboro ambayo si yako. Wako kwa jeshi kubwa ambayo inaitwa Operation Chunga Ulinde Mboro ambayo sio yako. Wako hapo kwa hiyo jeshi.
Tell me why a grown woman would go fighting about someone being insecure. Tell me. Watu wanasema wanisikie. Mnanisikia?
Diana, tunakusikia.
Ni Mboro Protectors. Kwanza acha niwaambie, yako kwa jeshi la Mboro Protectors, Operation Linda Mboro ambayo sio yako. Operation Linda Mboro ya mwanaume ambayo sio bwana yako. Hiyo ndio jeshi lao, jeshi ya Kemi na Pesh. Na hii jeshi ni kubwa, msione hivi. Hii jeshi mpaka Okaro yuko pale ndani. Hii jeshi nani pia yuko humo ndani. I'll watch ndio ring leader. Huyo ndio Brigadier General wa kulinda. Unajua hii Mboro Big Daddy inalindwa na wanawake wengi kwa TikTok. Mumejua hiyo kitu guys? Na mkubwa wa hii jeshi Brigadier General ni Aluoch. Aluoch ndiye alikuwa no. Aluoch ndio Brigadier General. Wacha niwaambie. Alafu Colonel ama anaitwa Colonel. Colonel ni nyani, bibi ya Big Daddy huyu mwingine, Mama Boys. Alafu Corporal, Sergeant Corporal ni Nyako. Alafu huyu mwingine anaitwaje huyu? Sergeant at Arms 2, Brigadier General Okaro. Colonel Corporal at Arms 4 ni Kemi. Sawa. Alafu kuna Disposition Corporal. Disposition Corporal with no artillery ni Pesh. Tumeelewana hapo? Hao wengine sasa ni cadets. Hao ni wale wenye ananyonga nao. Kwa hivyo hii jeshi ni kubwa. Umesikia? Wengine ni wale wanyongaji ni makadet. Sawa sawa. Wako hapo. Because tell me why grown women go and sit on a live to try and show how powerful they are over a man that cannot even take care of his own children. Guys, wanawake wamejishusha bei namna gani? Wanawake wako na bei ngapi hapa kwa hii TikTok? Au mabrigadia? Hii ni jeshi gani? Hii ni jeshi la Mboro. Hii ni jeshi yezi ikaenda vita popote. Niambie, unabeba hao wanawake tumewapeleka mnaenda vita. Hakuna. Hii vita wanaweza piga ni ya kuma tu. Hakuna kitu ingine. These are desperate women guys, I'm telling you. All of them, they are desperate. They are shameless. It doesn't make sense to me. First of all, let us just go back to the truth of the matter. Kemi is not Big Daddy's wife. Aluoch is not Big Daddy's wife. Pesh is not Big Daddy's wife. What is their business wanting to know who Big Daddy is talking to, who Big Daddy is sleeping with, who Big Daddy is controlling or not controlling? Jameni, hao mama wanajishusha bei namna gani hao? Hao mama wako na bei ngapi? Eh? How cheap are these women? How low? And then listen, kama unapigania mwanaume mwenye ako hata na kakarakta kidogo, itaweza ku make sense. Kama unapigania mwanaume mwenye hata ukienda kwake umwambie enyewe niko hivi vibaya, hebu nisaidie na $5,000 afadhali. Sasa these women hao ndio wanalisha Big Daddy, tena wanampigania. Eish.
Mikebu kwa hapa, do you have something to say as we proceed?
Tuendelee because analysis inaendelea. Tuendelee na analysis, niwaambie kitu. Apart from hao wanawake kukuwa desperate, unaweza kuangalia level yao ya masomo pia iko chini, because watu wanataka Kuclaim friendship kwa mtu mwenye all of them they have met this man on TikTok and they have known him for less than a year.
Diana, sijui kama unakumbuka ulikuwa na video, ni wewe ndiye nakumbuka ulikuwa nayo. Video yenye Kemia alikuwa ana kiss Big Daddy kwa dance ingine mahali wakati mlikuwa mna nini hiyo issue ya JB vile ilikuja alafu aka expose Kemi. Kuna mahali alikuwa ana kiss Big Daddy. Nilipost hiyo kitu lakini nimetafuta siipati.
Nakwambia these women wote wako desperate. Now what are they desperate for? That is what we should discuss sasa. What they are desperate for is love. All of these women, they've not been loved properly. Mwanamke mwenye amewahi pendwa vizuri na mwanaume mwenye anamuappreciate haezi akaning'inia Bigi ama haezi akaspana kwa platform eti anajibizana na mwanamke mwingine ati juu ya Bigi. Udaku, wewe unakuja kutuambia tuangalie mtu ako kwa ground. Ground gani? Tabia yao hapa pekee ndio inatuonesha kenye iko kwa ground. Hata kama wewe ni mjinga utajua ya kwamba Kemi ni mtu amewahi husiana na Bigi kimapenzi. Hata we ni mjinga utajua ya kwamba Pesh amefall in love na Bigi at some one point. Umerudi? Mikebe, chukua mic tuende nalo. Wenye wako hapa juu tuongee.
Mtoto achukue kuna nini Penasoft alikuwa ameachana na bibi yake, sijui kama mnajua Penasoft.
Analysis.
Last week
Wacha kumix mada.
No, nataka kusema alikuja akaambia watu bibi yake akasema hivi ati mboro yenye iko na virusi ni tamu sana, ndio maana wanawake wanakimbilia huko.
Kumix mada.
Hiyo nini imeenea mpaka imepata 1 million views yenye bibi ya Penasoft ex wake akisema hivyo.
Sasa ningetaka kusema hivi, apparently nani ametuambia Pesh ni ukweli, Bigi ameai lala na Yukabeti. Kitu ingine mjue Yukabeti ni mtu wa kuforce issue. Yukabeti msisahau alikuwa analipia Baba Talisha rent na analipia Talisha nini ya difference ya Pesh na
For real?
Ya. Mkumbuke alikuwa moderator wake, alikuwa na control watu huko.
Mama, mama.
Ya.
Sasa hii analysis inadonjo sasa.
Ya. Sasa mtu aliharibu, simwache niwapee story. Nyinyi na
Wacha ni mute, nime mute tupe.
So Yukabeti alikuwa anataka Baba Talisha changuvu. So alikuwa analipia Baba Talisha rent, anampea pesa, anamlisha, anamvisha, hadi shosho ya Chira ni yeye alikuja kuchoma mboka ya Baba Talisha vile alitoa stori za Brenda. Munakumbuka? Akajua amekuwa akilisha mwanamke mwingine. Nani anakumbuka hiyo story ya Brenda? Baba nani akasema pesa zilikuliwa na mwanamke sijui Wanjiku sijui Brenda. Yeah. So
By mistake.
Yeah. So hakujua analisha mwanamke mwingine. Sijui Wanjiku sijui Brenda Wanjiku. Sasa nani shosho ya Chira ni yeye alichoma mboka ya Baba T. Lakini in reality alikuwa anataka Baba T. Hadi akajua we are many. Hapo sasa
Alikuwa na uchungu na mimi vile nilichamba Baba Talisha.
Ongea na Baba Talisha. We. Sasa ati
Usi mute mkebe.
Unakumbuka mwanamke wa US mwenye alikuwa na support nani? Baba Talisha. Nani anakumbuka kulikuwa na rumors kuna mwanamke ako US? Usicheke. Mimi nimewaletea habari moto moto.
Huyo mwanamke ni Yukabeti. Wacha ni mute tukitafuta recording nyingine hapa kwanza tuone tucheke. Na hii story.
Na hata mnitoi zero, niko na nyingi, nikomboka.
Au yuko zero mkebe?
Mia ni zero.
Sijaribu kukuguza Mkebe na nimeshamtoa kwa zero mara sijui ngapi. Ehe, nimemute. Mkebe endelea. Nimemute.
So hapa ninasema ni wivu inaendelea, wivu. Muachane na Pesh na Bigi watumie sehemu zao za siri vile wanataka. Wewe unaingililia wapi? Mchunge Yukabeti anatumia pesa zake za kuchapa mashift kulisha wanaume huku. So hata ni nini, kama we ni mwanaume na uko hapa, you can try your luck. Hiyo ya viatu sijui kama ni yeye alituma, hiyo sijui.
Yaani niwapatia sasa hata mimi story. Juu story zimeanza kutoka. Mnajua bibi ya Big Daddy alipokuwa ana shida na alikuwa anafaa kusaidika, mimi na huyo Yukabeti tukaanza kumwongelesha. Rafiki yangu mwingine akaambia bibi ya Big Daddy atampatia nyumba aende wapi? Minnesota. Tukapanga eti anaenda Minnesota, mpaka tukaongea na huyo rafiki, rafiki akamwambia kila kitu, tukapanga. Bibi ya Big Daddy akakubaliana na sisi wote ya kwamba anaenda wapi? Anaenda Minnesota. Guys, kumbe mimi niko hapa na huyu Yukabeti tunapanga vile bibi ya Big Daddy anaenda Minnesota, mpaka ati tushamtafutia makao na kila kitu. Kumbe Yukabeti amerudi akaconvince bibi ya Big Daddy eti asiende Minnesota na asiniambie, akuje tu Seattle. Unanisikia guys? Eh? So hiyo
Kusikia, tunakusikia, ongea, funguka.
Mimi nikiwa nimefurahi eti bibi ya Big Daddy amefika Minnesota, anaenda kuanza maisha yake mzuri mbali na Big Daddy. Kumbe Yukabeti ameshamchukua kama kibeti, akamwambia Minnesota uendi ng'o, rudi huku Seattle. Na unajua alimchukua kwa nini? Kwa sababu Yukabeti alihitaji nyumba na bibi ya Big Daddy ni citizen, anaweza kutafuta nyumba na washare. Hapo ndio sasa hiyo story ya shared home na Big Daddy imetokea. Mnanielewa? So Kemi na bibi ya Big Daddy ndio sasa anaweza kurentisha nyumba.
Yes.
Hiyo ndio maana alimchukua akamweka hapo kwa makwapa. Mnanielewa?
Hapo sasa ya.
Yes, sasa hapo ndio sasa nasikia akisemanga ati Big Daddy is like family. So Big Daddy hiyo huenda kwa hiyo nyumba.
Na hii nyumba kwani wanaishi watu wangapi kama dom? Ni dormitory ama ni nini?
It's an apartment, ni nyumba, na kwa sasa Big Daddy anaishi hapo na Yukabeti na huyo bibi yake.
Kuna mtu mwingine nimesikia waine.
So hivyo ndio vile iko. Bibi ya Big Daddy sasa anatumika kulease because yeye ndiye ako na makaratasi. Mnaona huyu Yukabeti ako na sauti hivi because anatoa nini ati Big Daddy alitoka. Sasa mnaona hii kitu inaambatana na story yenye Pesha anasema ya Big Daddy kutoka kwa nyumba. Cause inakaa Big Daddy alienda kuishi hapo na hao, alafu wakakosana na akatoka. Yeah.
Ama pia ikuwe labda pia hajatoka, labda Big alimdanganya ametoka, anajuaje ametoka?
Ile kitu najua, huyu bibi wa Big Daddy original, huyu Mama Boys, anaitwa Mama Boys ama Mama Lydia?
Lydia.
Najua Mama Lydia si mjinga. Niko sure Mama Lydia amesha notice kuna kiti kati ya Big Daddy na Kemi na anajiondoa. Juu kuna chai nimemwagiwa akiwa nyumbani na ninahisi hiyo sudo ni yake. Chai inakuja guys.
Chai naye tutakunywa.
Alienda Yeah. Nimesema hapa. Hii time yenye alikuwa Kenya, si mnajua alikuwa Kenya?
Yukabeti haizi enda Kenya. Ama unasema nani alikuwa Kenya?
Mama Lydia.
Ah, okay.
Mama Lydia ndo alikuwa Kenya.
Lakini hata hao wanawake wote hawajipendi. They don't love themselves. Imagine mwanaume akuache uishi na mtoto mdogo kwa gari, tena umlete akuwe karibu na wewe. I don't get it. Aya, huyu Aluoch naye kichwa ya Aluoch inafaa kufanyiwa research. Kichwa ya Aluoch inafaa kukatwa separate iwekwe ifanyiwe research, yani special yake kivyake, because sielewi ni Aluoch anatakanga nini kuning'inia Big Daddy, because Big Daddy sio bwana yake, hajawahi kumuoa. Big Daddy walizaa tu na yeye mtoto, unaona? Sionangi ni nini anatakanga hiyo ownership. Unaona, Aluoch alitoka akapata mpaka relationship na huyu nani mpikaji nini, huyu mwanaume mwenye anapika uji hapa US, anapika uji anaweka Blue Band. Huyu mwanaume si amekuwa na Aluoch wakishinda kwa malives wakisikia nini mziki kila siku. Mimi nikakuwa happy for her that she's engaged. And then suddenly ameachwa na huyu mwanaume, amerudi tena ati anaenda kuning'inia mali Big Daddy yuko. Aluoch's head needs to be checked. Nimesema. But all of these women, they are all abnormal. Wote hawako sawa. All of them are obsessed with Big Daddy. Na wote wako obsessed juu ya Mboro, hakuna kitu ingine juu Big Daddy ana pesa. Na ninasema bila kuogopa, hao wanawake hawajawahi kudinywa vizuri, hawajawahi kupendwa vizuri, hawajawahi kushikwa na mwanaume na kudekezwa vizuri. Ni wanawake ambao wame experience kupendwa, yani ile adult ya kupendwa. Ndio maana unaona vile wanakaa. I'm not saying yes, they look like mad people.
Kawe wazimu.
Wanakaa wenda wazimu, si eti kwa ubaya guys.
Sasa nikuulize, Okaro alikuwa anafanya nini pale? Amekaa hapo amejiingiza kwa nini vita za ndoa ya wenyewe? Amekaa tu pale na yeye Aluoch alikuwa anakaa mwenda wazimu, anazunguka ma platform akisema sijui nini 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 nini.
Mi nakwambia ati ana throw jabs, sijui mishale mishale anarusharusha hizo majabs jabs zake.
Na zile nini zake sijui ni sarcasm, sijui ni proverb, sijui ni hidden message azileta.
Sarcasm, sarcasm mkwa, sarcasm vinduvishi, vindushi.
She's so boring. She.
Nonsense.
Alafu hata ule Damaris hata yeye ametombwa na Big Daddy ama
Ametombwa huko.
walikuwa wanafanya nini pale?
Nimekwambia hiyo ni jeshi kuu, hiyo ni jeshi kuu ya Mboro Protectors, ikiwa mkubwa wao ni Brigadier General mkubwa wao, si nimekuambia? Ama hujasikia nikitaja hao nini na colonel na corporal, nikiwaambia kila mtu na rank yake. Hiyo jeshi mikebe iko mpaka na makadet wale low ranking official wale wa kunyonga hapo kwa cadet ndio unapata nani hapo ndani, hawa kina flower girls wake wenye wanasimama pale hivyo. Huyu msichana mwenye anapiga kelele mlevi ule mlevi mwenye juzi alikuwa pale. Hiyo ni jeshi kuu la Mboro Protector, yani walinda wakuu wa Mboro ya Big Daddy, jeshi kuu ya mama wa maduanzi walindaji wa Mboro ya Big Daddy. Unasikia? So I think yeah, huyo queen ndio cadet, queen ndio makadet hao ndio wakunyongaji wa cadet hao wadogo wadogo wa kunyonga, na hata wenye wanawake wenye wanalewa wakikaa kwa platform yake hao.
That is why I'm telling you these women ni wanawake wako very sad. In a normal setting, they are the saddest women ever on this platform. Siwadanganyi. Because tell me what is attractive in Big Daddy that will want a woman to sleep and be stressed about not getting attention from him. Big Daddy is broke. Big Daddy hata hana kwake. Big Daddy hana makaratasi. Big Daddy ako na watoto kila continent. Penye hakuwahi pata mtoto ni Australia peke yake. Big Daddy amezaa hata na
Asia ako naye?
Amezaa hata na machinku. Akiwa Dubai kuna mama, kuna msichana mwenye ni kama chinku alisema Big Daddy alimpatia nini mimba. Big Daddy watoto wako kila mahali, nimekuambia hata ukitembea vizuri Turkana, Big Daddy kuna mtoto wake. I'm telling you, if research is done properly, you will find.
So ukitembea upate mtoto ako na kichwa kubwa ni wake.
Nimekuambia tembea polepole, utaona watoto wake wakikuja hapa. Unaona hii time tuko hapa hapa TikTok, watoto wa Big Daddy wataanza kujitokeza kufungua live.
Na kwanza nini?
Watakuja kufungua live wakisema my dad is here. Yes.
900 na ni watoto wake.
I'm telling you. Siwadanganyi. So tell me why these women wanapigania Big Daddy kama sio kutombwa. Na si wadanganyi, au wanawake unajua hawajawahi pendwa. Na nakwambia ukiwaangalia vizuri hata maumbile yao wanawake si inatatanisha na tabia zao. Hebu tuanze na wa kwanza, tuende tu polepole because this is why I tell you these women have insecurities, all of them. Tuanze na nani? Aluoch ndio mwenye alikuwa kwa picture, Brigadier Corporal General. Angalia maumbile. No, and I'm not body shaming, guys. I want to explain to you why these women, I'm telling you why these women are in this place.
Mabega.
We are insecurity. Hao wanawake hawajipendi wenyewe. They are insecure about their looks. Unasikia? Waangalieni vizuri. Alafu kumbuka ile matusi yenye Big Daddy anatumia ku describe mwili yao. Haya, tutoke hapo.
Alisemanga kuma ya Aluoch iko na corners.
Alisema ati iko kombo, ati tangu aanze kudinya wanawake.
Ah, ni kombo, haina
Ati I've never seen a crooked vagina. Na unajua alimtusi kwa Kijaluo. Ati ngonyo bam. Guys, mimi nimewahi sikia matusi ya Kijaluo yote. Hiyo matusi yenye Big Daddy alitusingi Aluoch Facebook huwa inanipatia trauma mpaka leo. Wallahi nilienda mpaka nikalazwa hospitali. Hiyo matusi ilikuwa mbaya. Ati sijawahi na alimwambia kwa Kijaluo ati kuma yake ni kama yani iko kombo, yani obam ngonyo bam. Haya, tutoke huko. Hebu turudi sasa kwa Okaro mwenyewe. Anakaaje? Ukimwaga ana bleach. First of all, she bleaches. Already hiyo inakuonyesha ako na insecurity. If I'm lying, comment section mniambie. Mtu mwenye anajichukia anaanza kujipaka mafuta akuwe mweupe, atoe rangi yake original, hajipendi. Hiyo ni insecurity number one. Yes, mi naongelea maumbile. Haya, muona, mliona mdomo, mdomo inatoshana na mlolwe.
Lips nazo ni we.
Ise, ni kama mtu alikuwa anapika chapati na alikuwa amelala chini kwa floor. Unaona vile mtu anaweza, mamako anaweza kuwa anapika chapati juu kwa gas na ulilalishwa kwa mattress chini, alafu hiyo pani ya chapati ianguke kwa mdomo yako. Hivyo ndio vile ilibakisha mdomo.
Ile mdomo unaweza ingiza chapati bila kukunja.
Nakwambia, yani pani ya chapati ilianguka kwa mdomo ika, yeah. Ukilala chini kwa mattress na ujue huyo ni mamako mwenye msikizani na yeye, so akipika hiyo chapati, hiyo pani ikianguka inaanguka na fujo inakuangukia kwa mdomo, inaanguka patch, ina stretch mdomo yako inafika mpaka huko na mlolwe hivyo.
Next.
Next ni nani?
Kulikuwa na huyu Big Daddy siku yenye alichinjwa. Ah, eti kuchinjwa. Siku yenye alifanyiwa operation.
Kichwa alikuwa anaishi kwa mwanamke.
Nani?
Joy Girl. Alikuwa na Joy Girl ama alikuwa na nani?
Nani? Tunaenda na wenye tuko hapa nani?
Ah, sawa, tuende kwa Mama Lydia.
Kuna moja, kuna mwingine mjamtaja.
Nani Nyako?
Eh, tunaenda kwa Nyako ndio general, corporal, senior sergeant at arms.
Jana pia hajalala na si amerukaruka.
Nyako so, Nyako so unaona vile amestunya. Amestunya kama ile peni ya Kenyatta. Unajua Kenyatta alikuwanga na peni. Hiyo peni yenye ilitoka kitambo kitambo kulikuwanga na kobole. Na nakumbuka ile 5 bob ya hexagon. Ukiangalia mguu za Nyako.
Kona tano.
Yeah.
Kona tano.
Ilikuwa
Hiyo kobole ya nani? Mguu ya Nyako huko badala ya kuwe na muscles huko, hiyo kobole ndio imepangishwa huko ndani. Hizo ukiangalia utadhani hiyo kobole ya nani ya Kenyatta ndio iko hapo hivyo. Yaani amestunya. Amestunya. So yani mwili ime? Na macho za Nyako hata stima ikipotea hakuna haja ya kila mtu ako na blackout, lakini nyinyi mnaendelea tu na shughuli zenu mkiishi naye. Macho zake yeah, hakuna haja hata kushughulika.
Mdomo.
You don't have to worry if there is a blackout na unaishi na Nyako, you just continue doing your homework because her lights will show you the way. Nini? Unajua Nyako pia ukiishi na yeye huwezi kuwa worried about majambazi kuvunja nyumba yako. Majirani, mkiishi na majirani na majirani wanapiga simu eti oh, majambazi wanatuvamia, na unaishi na Nyako nako kwa hiyo neighborhood, unalala tu vizuri juu unajua au majambazi wote watapigwa ngeta, hakuna mwenye atafi nini, hakuna mwenye ata survive. Naona. So a lot, all of these women, if you look at them, they project. Na ukiangalia hata historia ya Nyako, guys, Nyako amekuwa na a lot of wanaume kwa maisha yake, na wote wamekuwa watu wenye wanatoka kwa maisha yake na mabaya. Na the same thing tukiangalia Pesh pia, ndio nataka kuambia kwa nini hawa wanawake wako kwa hii jeshi la Mboro. Pesh pia ako na the same history, si ndio tumeambiwa story ya Pesh na Dennis, ama si ni hiyo ndio story tumeambiwa na Dennis? Aya, Kemi pia tukaambiwa story yake. Matako Simiti tuliambiwa story yake vile alikuwa pale anapigisha wale ule msichana fitina na ma-in-laws wake ndio achukue bwana yake. Na apart from that, ati siku za takataka, juu hapa Amerika tunakuanga siku za takataka, wale wanaume wanaokota takataka. Ati Kemi Matako Simiti alikuwa anakaanga nje akingoja wao wanaume wa takataka Black Americans wapite, alafu amevaa hot pant ndio wamuone matako. Unaona projection. Alafu tena hiyo story tumeambiwa sahii ati Matako Simiti alikuwa analipia Baba Talisha rent. Wacha tena niongeze ingine, ati Matako Simiti alikuwa mpaka anatumianga nani pesa Muli, Raf Muli. Guys, hebu sema, chukua mic Mikebe.
Nime ya
Ehe.
Alikuwa analisha Muli na ndio Muli anamdharau. Alikuwa analisha Muli, anamtumia pesa. Haya, si mtu mwanamke juzi ametoka hapa akasema aliharibu ndoa yake. Hata tujasahau last year ikikuja kuisha, Irene alikuja akasema ndoa yake iliharibiwa na nani? The same way anataka kuharibu ya nani?
Na Texas pia alitoka the same penye alienda kufanya babysitting.
Alienda huko kaingilia huo.
Yaani upige mashift ndio upe wanaume pesa, na akikupea pesa anataka akucontrol kama nini, remote.
Mikebe, ulisikia hiyo ya Biggie Biggie end this live?
End this live now.
Ulisikia?
Nimesema ufunge hii live.
So you see, tunafanya analysis na ndio nimesema nilikuwa nataka muone character ya hawa wanawake wote na muelewe kwa nini wako pale wako. Wako hapa kwa sababu hawa wenyewe hawajipendi. Mwanamke yoyote ambaye analipia mwanaume rent hajipendi, anajidharau. Mwanamke yoyote ambaye anajidhalilisha to the point ya anajua vizuri mwanaume ako na bibi, lakini anajidhalilisha, anajimake available in that space, na huyu mwanaume hatawahi kumpea full attention, huyo ni mwanamke ajipendi. Because hao wanawake wote walijua ya kwamba bibi ya nani, Big Daddy ako married na ako na watoto, lakini bado wanajieka pale, wanataka kukuwa priority kwa mwanaume mwenye haezi kuwa prioritize. Alafu a general thought, isn't it foolish for women wenye wana claim kukuwa na class kama kina Matakosimiti, kama au kina Pesh, kama kina Okaro, kukuwa bado in love with a man mwenye ameanika kuma ya mwanamke mwingine? Aa, nimeuliza tu, nimefikiria hiyo kitu. Hiyo si inaonyesha pale hao wanawake wanajiweka hata hao, si hiyo ni kujishusha bei? Ai, ati uko pale you are proud of associating with a man that was violent to another woman and you think that you're a smart woman. Madwanzi, madwanzi tupu, desperate women.
Alafu nani
Nasikia kwa hiyo nyumba, nasikia kwa hiyo nyumba kulikuwa na Steve Nice, na vile kulikuwa na Steve Nice kulikuwa pia na Manes, ama nasemanga Menes, ati mpaka Steve Nice aliingiza kidole kwa Menes. Nimesikia tu.
Alafu wacha, kuna kitu nimefikiria. Huyu Yukabeti vile anaongea ni kama alikuwa well informed kitu yenye ili happen hadi ticket ikibukiwa. I think Biggie alimuupdate everything, na hapa tukubali tu Pesh, hapa ulichezwa. She has a lot because hata hii ya kusema nani hakuwa na nguo alibidi ioshwe ndio arudie, hakubeba manguo. A, nani alijulia wapi Yukabeti? So hata inaweza kuwa ile room ulikuwa umewekewa kamera before ufike.
Ati siku za mwisho alilala kwa Steve Nice.
Ati
Ati siku za mwisho alitokezea kwa Steve Nice.
Sema Mikebe, room alisema ni yeye alibook kila kitu room.
Na akiwa kwa choo anaweza wekewa kamera pale ama nini.
No, alibook room siku za kwanza tatu, hizo zingine alilala kwa Steve Nice, na huko kwa Steve Nice kulikuwa na Menes na kulikuwa na Big Daddy, na Steve Nice na Menes walikuwa wanaingizana vidole.
Ni wacha tu tukue honest hapa. E, jinsi sisi ni watu wa kufanya analysis bila chuki. Na wauliza comment section mnisaidie. Ni nini ilikuwa inapeleka Pesh Seattle? Just generally speaking, now let us talk to. Ni nini ilikuwa inapeleka Pesh Seattle?
Hata midi nimefikiria nimekosa juu that was waste of pesa, ni zake, hatukatai, waste of money, hata kaa ni €100 ama nini, waste of money, waste of time and unarudi, yeah.
Because it would have made sense for her to go to Seattle, go on a holiday, then meet maybe kina Big Daddy once, one day and leave. If she was just going for the interest of just enjoying herself. But you leave Germany, pay your ticket, you come to visit a man that has no place, you end up being hosted in another man's place while you are busy kissing this same man.
Aki mtu kama anakuheshimu hata kama umetravel kutoka Germany, si angetafuta hata Airbnb wakae ye peke yake na huyo Pesh kama anamheshimu. Guys, me I'm just telling you the truth. If Big Daddy respected Pesh, he would have just found a place yenye yeye na Pesh wanakaa because Pesh ametravel all the way. Then angeishi na yeye hapo hizo 2 or 3 days, alafu hawa wengine wanakuja kumtembelea hapo. Unajua angefanya hivyo, huyu Matakosimiti hangefika pali Pesh yuko because nini, it's Pesh being welcomed. Unaelewa? Mbona hakufanya hivyo? Anamdharau guys, hana heshima kwake.
Alafu hata tukiuliza Pesh, uliona Amerika? Hakuona hata hakupelekwa na hapo akaone Seattle downtown, akaone wapi. Unajua ei, jameni, Pesh ulitusetia hapa standard zingine, ukatuambia hatutombwi 8 pm. Ai, hapa hapa naye ulituangusha.
Tu nikwambie, hakuna tour ya Amerika unaweza fanya kama una pesa.
Alafu the fact that hata Big ya kusaidii kulipa anything, ni pesa zako unatumia. Unajua kuna hey, tuache kutumia pesa kwa wanaume jamani.
Wacha nikwambie Mikebe, hata mi nikikuja Germany sahii kukutembelea, hata we ukuje hapa US Mikebe, you can never spend your money. I can never let you spend your money.
Yeah.
You can't. Tukienda mall, mi ndio nalipa. That is courtesy. That's what usually happens.
Alafu unapelekwa McDonald's, chakula ya maskini.
But Diana alisema walikuwa kwa hotel jameni, si walikuwa kwa hotel?
McDonald ni dola 2. Just $2.
Naam.
Lakini hii McDonald's pia niliona huko kwa mtaratara. Hiyo tu nimepitisha tu as a by the way. Amukuona bwana ya mtaratara alikuwa ameleta McDonald's tena ile ya watoto inaitwa Happy Meal ya watoto ile guy. Guy.
Alafu ile hata ile Seattle kama wewe si Pesh ajui kutank vizuri, ajui kukunywa. Ile Seattle inataka basi kama umeenda kwa nyumba ya mtu. Kwanza kwa hiyo group lazima ujue kukunywa. Juu hata tulikuwa tunaona nikaa alikuwa very uncomfortable hapo, nikaa amepotea njia, ni kama hajui ako wapi, hajui afanye nini, hajui akunywe. Na wale watu ni watu wa kutank, wanatank, wanatank.
And also amekuja and then you know she came at a bad time. Na unajua alikuja at a bad time when it's winter. Wakati wa winter sio time ya kukuja kutembelea mtu unless ni mtu mwenye ako kwa nyumba yake na atakuwa na kupeleka kwa tour na gari. Unajua?
Inaitangwa aje zile pajama ya white. Bigi aliimbia ulimwengu mzima. I think hajainunulia mwanamke kitu yoyote. Alikuwa anasema hii ni mimi nimekununulia, hii ni mimi nimekununulia. Hatukukaa na amani. Yeah, ilikuwa hapa inaitwa
Na akampatia hiyo saa ya wanini zenye wanauzanga euro nini dola 3 hizi za wanini za Wasomali.
Yukabeti amesema ilikuwa imeharibika na ni Bigi alikuwa anataka kunini kutupa.
Hiyo watch.
Yeah, ati ilikuwa imeharibika.
Alafu akamwekea kwa mkono kitu yenye imeharibika kwa airport. Kama ni content zingine sio za kunini. Hey.
Hij zegt eigenlijk geef dan een paar detailleerder als al 5 jaar
Yeah, lakini kiss nazo Big Daddy alienjoy hata midomo yake I think. Na unajua before hizo midomo zake zilikuwa zimepomoka pomoka.
Ala,
Sijui kama zitapomoka tena. Kuna wakati zilikuwa zimepomoka nikampost.
Yeah, it became a bit ilikuwa moisturized na kubwa.
Yeah, Bigi hajai nini kisiwa vile. I think hajazoea hizo tabia zinakuanga sana sana na wazungu. So I think hapo Pesh pia amepata kutoka kwa wazungu hizo mwa mwa mwa. So alipelekea Bigi.
Oh.
Bigi hajazoea hivi, kitu yenye amezoea kukiss ni chupa ya pombe. So alikuwa sasa mwa mwa mwa. Ni Biggie alikuwa so uncomfortable.
Niona mdomo yako ilikuwa kubwa, ilizidi ikakuwa size ya avocado.
Alafu unajua Biggie ako na mdomo kubwa, so na yeye Pesha ako na kadogo.
Bigger.
Akikuja lazima kanakuja hapa katikati hivi. Biggie na yeye hajai receive makisi. Biggie, tunataka kisi zetu, lazima urudishe. Tunataka accountability ya kiss.
Hata irudishwe.
Irudishwe.
Lakini hebu tuongelelee Matako Simiti. Matako Simiti ameamua kukuwa watchman wa Big Daddy. Imagine you being a watchman for a married man. Ni courage gani Matako Simiti ako nayo ndio anakuwa watchman ya mwanaume mwenye ako married? I'm just asking because this is strange to me.
Ako na shida ya obsession.
Big Daddy ako married. Si Big Daddy bado ako married to nani? Lydia, Mama Lydia.
Kwa wanasema Mama Lydia anakaa na yeye ama kuliendaje? Ati wakati Mama
Yeah, wanaishi kwa nyumba moja. Hebu mniulize hata kama nyinyi mafala.
Sasa kama mnakaa kwa nyumba moja na mtu amekuandika pia kumchungia mpaka kilicho kake makende pia unachunga.
Eh,
Nani Pesha ametuambia ati ni ukweli Big Daddy walikuwa kitu na Matako Simiti na ati alinyonya matako za nini alinyonya matiti za Matako Simiti, ati Biggie aliambia Pesh ati zinanuka kitunguu. Huyo ni Biggie.
Na ati
Aliambia Pesh alinyonya matako za Yukabesi, si matako, matiti na zinanuka kitunguu.
Kwa kupanguza washosho usiku ako kwa Uber. She has no time to take care of herself. Kitu moja I've noticed with all these women, mimi wanawake wote
Nini Diana, hiyo story yenye mwanamke Diana, hiyo story yenye mwanamke alikuja akasema Kimwe alifunja nyumba yake, alikuwa anakaa kwake. Hiyo ndiyo ilionyesha hiyo wakati ndio video ilitokezea Big Daddy akimkiss yule mwanamke mwenye alikuja akasema alimharibia ndoa. Unakumbuka?
Video tuliona.
Ya, so sijui hiyo video imepotelea wapi. Nilikuwa nataka kurepost, nilikuwa nayo kwa wall yangu lakini siipati.
Hebu angalieni hao watu ati hawa tap tap na tunawapatia analysis moto.
Lakini
We koma. Hebu tuache analysis, hebu tuache hii analysis na wanacheza kweli.
Watu wake.
Yaani tuko hapa hivi na bado hata hakuna mtu anatap. We komeni.
Lakini tuongee tu ukweli juu nika tumekuwa tukiongea sana sana juu ya wanawake, twende side ya Biggie. So huyu Biggie, he's not a child. Hizi vitu zenye anafanya na hao wanawake na amezaa wasichana. Yeah, aoni anafanyia wanawake vitu zenye si sawa.
Let me tell you.
Hiyo before nini Diana ujibu Kemi, wacha nikuulize. Wewe ushaiona ng'ombe zikipandana? Unaonanga ya kiume ndiye inatoanga mboro ku nini, ya kike imeficha nini kitu yake. So wanaume wanapenda kuaibisha wanawake juu yeye hata akitoa kitu yake kama imesimama wananga aibu. So Big Daddy vitu zenye anafanya anajua anafanya vibaya, lakini hana aibu. Je, ni ile ng'ombe yenye inalalisha wanawake kwa market.
Di ulikuwa unaongea wewe.
Another thing, Big Daddy ni mtu mwenye, to be honest, if you listen to what Big Daddy has been saying from late last year, ni mtu mwenye ni kama hajali anything about life anymore. Ukimsikia vile amekuwa akikuwa akiongea, Big Daddy amekuwa akisema yeye ako na masiku chache kwa hii dunia. He's been saying it very clearly, and a person that is Clearly prepared to make an exit out of this world does not care how he treats other people. He doesn't care. Shauri yenu. He does not care. Big Daddy has been telling people this thing for a long time. If you pay attention to how amekuwa akiongea from last year, enda tu kwa recordings utaona he is telling people something. Ni mtu mwenye anajiona ni kama he's had enough of his life. He has done his time. What is remaining now is just to exist. Time ikifika, he's out. That's it. So yeye hana haja na mtu yoyote. And that is why I said Big Daddy is not capable of loving anybody. He's not.
Hata ukisikia vile anaongea juu ya wanawake, mmoja ananuka kitunguu, mwingine akona kuma yake ni kombo.
Hakuna mtu, hakuna kitu Big Daddy hajaongea juu ya kuma ya wanawake wote amekuwa nao.
Haya, Mama Lydia tumemuona hapa akimsomea, akimtusi, sijui alitusi.
Nimekwambia sio. Alisema ati alimwambia mpaka atapanguzi matako vizuri, matako zake kubwa kubwa na zipanguzi vizuri. Aya, nani kuma yake ni kombo Aluoch. Aya, Okaro naye huyu mwanamke mwenye nimewahi kumwaga mpaka ndani yake tena ananichezea na nani nauka, ukumbuki?
Yeah.
Na ujue Okaro, Big Daddy aliingiza mtoto wake kwa kikapu kwa hoteli ndio akae na Okaro.
Laundry basket.
Si laundry ilikuwa kibasket ya fruits hizi za hoteli za decoration. Mtoto aliwekwa hapo, alafu wakachukua hizo ma apples za plastic wakaweka kwa mdomo yake.
Mtoto wa Aluoch, usisahau.
Afungue aone. Ni mtoto wa Aluoch, afungue aone. Anyamaze kazi iishe.
Na akapewa menu ya hoteli ati asome, aone picha. Sawa.
Hebu niambie. It's really, let me tell you, Biggie does not have anything to lose. He doesn't care. Big Daddy ajali. Mama Kuku, si ulete recording ya Big Daddy akitusiana. Hawa watu wanafikiria ni mchezo.
Ile yenye alikuwa anasema amegive up.
Akiwatusi hao wanawake. Ama vile alikuwa anatusi nani?
We willen dringend actie van
Wakina
Hao bibi zake.
Ziko. Wacha niangalie.
Weka hiyo hao wanawake wawili vile aliwatusi.
Tuwekee Mama Kuku.
Ongea ongea, wacha niangalie.
Kuna siku alipangisha hao wanawake, mwingine akakuwa pink coat. Mmesahau? Pink coat woman, coat ya pink ilitokea wapi? Si ni hiyo matusi?
Pesh naye anakuja kutusiwa. Tutaambiwa sasa sijui za wengine ni kitunguu yake, tutaambiwa inanuka. Ni nini katofel? Tutaambiwa yake inanuka katofel.
Na kitu moja mjue, Big Daddy also bado ako na feelings kwa Nyako. Mnaonanga Big Daddy bado anachukuanga sound ya Nyako anatengeneza nayo video zake. He still has feelings for that woman. But am I lying? Big Daddy still
Si alitengenezana na yako. Pia kuna yako alitengeneza nayo tu.
anachukuanga sauti ya Nyako anatengeneza nazo video guys. Big Daddy bado hupenda huyo mwanamke.
Diana pia yako.
Ndio ni sawa na there's a reason why I'm talking about Nyako. Big Daddy bado huwa anapenda Nyako, na niwaambie kitu. Pesh anaweza kuwa anafikiria yeye ndio mjanja, lakini yeye ndio atapelekwa kwa shule. Nimeisema hapa guys, na mutayarishe masimu zenu. Vile niliona Pesh
I wonder, I'm human.
Woman to maybe I take it all. Was it the same person you scared them?
But the truth is that people told me kutumia. What's the big deal? I'm ready to say it here. Anybody who trolls me, I'll have to my video.
Because let me tell you one thing. Can you just do your social media and let me do me and let Auntie do hers?
Without involving me in your You do.
I did not involve you. I was talking about how I felt.
First of all, you portray that I'm a cheating person. Second of all, you portray like I don't bring anything on the table. Can you just Do you and do yourself?
You just said that. You've been talking that for 1 hour there.
I've been, but they were not. You are not responding. She was not responding to this thing that I'm saying. Why are you always portraying pictures of me being cheating husband, this, that, on things that you know that we have basics that we live on? I want to tell them the truth. If I leave this house as you say, you cannot hide, you cannot hold yourself down here.
No, you are not a cheating husband. You are not a cheating husband. You are not a cheating husband.
Huwezi lipa rent peke yako hapa, ulipe insurance, utake care of Eric, ulipe daycare. You need me as much as I need you, and I've been so supportive with every fucking thing that needs to be supportive as a person. Why is it always about you, you, you? Mbona Angela haongelangi?
I don't need to be crushed down right now.
Why is she not breaking down aongee kuhusu the way she's living?
You've not watched her. You've not watched her. You've not watched her.
I've watched Angela most of the time. Angela does not discuss her personal issues like you do. Angela anaenda kwa live zake, she talk about things. Anaenda kwa live zake, anapiga story zake. Sio hapa Angela ameenda amesema, oh, kwanza ndio story ya kwanza live na wewe na Diana Rose, I think ni wewe you initiated it. You forced it, you dragged her into your life because you wanted her to speak about it. But don't
Ui, Diana Rose tena. Eh.
Hey.
bring it up.
Angela knows better. There's nothing you're saying there.
I'm going to remind her kwanza tomorrow.
Angela, tell the truth.
I'll tell you one thing.
Angela, tell the truth.
Ni drama kitu.
Come on. Angela's telling you the truth. Angela, speak up.
As much as I know Angela,
Tulikuwa tumekuja kuongea, so nyinyi mmeanza kurun Aloch kwa live yake, wewe kwa live yako. Tulikuwa tumekuja hapa tuone why Aloch is crying.
Aloch was not crying, Angela. Nilikwambia.
Nyinyi mmeanza kugombana, huyu amefungua live yake, huyu amefungua live yake.
Mimi
So tutajua aje alikuwa analilia nini.
No. Unafika hapa unapata kilia.
I'm not gonna do anything.
Is she still crying?
Okay, guys, I'm not gonna be emotional. I lost my job. I'm happy. Woohoo! My baby was having a fever.
Ha?
Anakuanga na kichwa poa.
Nikiwaambia huu mwanamke anafaa kuwa studied amsikii.
Ni stress ya mwanaume kuzaa, alafu anakupatia stress inaharibu akili. Big Daddy anashika wanawake akili mpaka anawaharibu, ndiye anakuharibia.
Aki amewaweka hapo wote, amewaita meeting. Ah, we sema, we sema.
Alafu Aloch ako pale anajaribu kuforce ule aongee.
Hey, hey.
Yeah.
Ati ongea, sema, nani ongea, speak up.
But you are not a cheating husband na Mama Lydia amekaa hapo na kujua ya kwamba ako na bibi na ako na mtoto.
Ai. Na ujue not a cheating husband mwenye anaongea, yeye ndio ana cheat because yeye sio wife. Mama Lydia ndio wife, yeye ndio mpango wa kando. Aloch.
Niliuza hiyo swali Oluoch aliniblock mpaka saa hii Oluoch mkuu.
Hey, hey.
It's very wrong. Umefungua live yako, yeye amefungua live yake, nyinyi wote mnabishana kwa live na nini?
Angie,
Throwing everything out there and what.
you, she called you kama nilikuwa nimelala. Ulimwambia nimelala. Na truly I told her I was going to bed because I was tired, nilikuwa nimelewa na kunywa pombe zangu. Kama nilikwambia nimelala, wewe ulisikia live. Was she talking about herself? Ama she was talking about making me look like a bad guy? Alienda kupiga story zake. Na ametoka kwa live yenye nimekuwa troll. Seriously, kama ni mtu you really, you know, have never protected me on social media. The same I do with her. Me have never gone there to discuss my things. Kila time mtu akienda, lazima, oh, I feel sorry for Lord. The same way, why do they, mbona wafeelingi sorry for you? Why do they only feel sorry for her? It's because of what she's portraying. She's not telling the truth. She's speaking her side of the story, making people feel, give her sympathy.
You know, the fact will always remain hivi. Hata ukiuliza mtu atakwambia yes you are married to Miss Big Daddy but you live with Aloch. Legally ni kama umeoa Aloch. Marriage gani ni ukae na mtu in the same house? Legally hawana.
Not living in the same house does not necessarily.
Let's just be realistic. Ukiambia mtu oh I'm married to Miss Big Daddy but you don't even live with that Miss Big Daddy, that is not marriage. You know what? Unajua tunajaibisha huku nje mazee vibaya but nyinyi ni grown up. Siwezi enda kuchukua simu ya Aloch nimwambie wewe wacha kufanya hii live, unichukua ba yako nistopishe. So I'm just gonna let you guys do what you want to do.
Mimi, what I'm saying is this, and I've been saying the same thing to you all. Somebody can go do whatever they want to do, but stop making other people look like they're not doing enough, they are better than other. Just do you. We have been doing me, like literally.
On social media. I don't bring, sijai kuja kudiscuss household yangu the way she does. Mara sijui ameongea na Kiki, nikienda kuuliza mara Kiki amemruka. The other day ulisikiza Kiki akimuuliza on a live broadcast when she brought Kiki on a box. Kiki alimuuliza, "Did you tell me the guy was doing this or not?" She could not answer. Kiki amemdrop because Kiki was bringing the truth that she ni yeye anaportray, she gossip with these same people. Most of them are her friends. Diana Ross alijoja address yetu kama si yeye kumpatia. When she gave Diana Ross our old address, what was it for? Cops came there and you are there, Angela. What police walipigiwa simu wakiambia it was an emergency. They came to rescue somebody.
I don't say she called the cops because they were talking very loud and she didn't know what she can say.
She did not call the cops. The cops askari walipigiwa.
She said she put her phone. No. I want to sikia. Alisema aliweka simu yake, Diana alikuwa anasikiza conversation. So vile Diana aliona conversation ni mingi akamwambia nitumie address. Hakujua anamtumia address aite.
Uongo, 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 uongo. Hawa mama ni vichwa zao ni mbaya. Mimi Aluoch alinitumia address akiniambia anakufa, nimsaidie, nipigie polisi wakuje wamuokoe, Big Daddy anammaliza. Walikuwa wanapigana guys, na simu ilikuwa hapo kwa speaker, nikisikia vile wanapigana makonde na kila kitu inarushana koma, alafu nikose kupiga simu na yeye mwenyewe ndiye amenitumia mpaka address. Sasa kitu ingemfanya simu geni blame, msinilete
Au mabibi wote ni madwanzi.
Eh? Hebu sikia huyu mwingine ati anakuja kumdefend ati simu ilikuwa hapo kando na Diana akasikia guy. Kwa hivyo nili bluetooth address yao nikaingiza kwa simu yangu. Ai, hapana. These women cannot be saved. They cannot be saved. Mama Kuku, wewe ulikuwa unafaa kunitafutia recording pali Big Daddy ana address nani anatusi nani those other women.
Anza kwa tu, wacha tuone. Unajua sasa ni long time, wacha niangalie basi. Ni sawa.
Take your time.
Python,
Hi, hi women rep, mambo.
Umeshinda aje my dear?
Niko salama labda.
Kwa salama. Kwani ulikuwa church?
Eh, leo ni Sunday jameni.
Tulikuwa unamaanisha hii.
Ule ndio nafaa kukuwa naye. That is my naishi na ule ndio nafaa kukuwa naye. That is my legally married wife in America. This one is huyu ni kama side chick wangu who is taking over to be somebody else's husband. She's legally married to somebody else. I'm legally married to somebody else who is seated there, who never goes live and discuss my personal issues. Nataka leo kieleweke, mwache kuniharibia jina kwa vitu zenye hamjui. Huyu si bibi yangu.
Hapo Aloch alikuwa guys, Aloch alichomwa moto hapo.
We are not legally married. We are
Na hiyo saa Mama Lydia si alikuwa mjamzito.
Na ujua walikuwa wamekaa hapo chini wote,
Ule mwenye amekaa pale ndio bibi yangu.
Hiyo saa Mama Lydia alikuwa na ball.
walikuwa na pointi wati ule ndio bibi.
Ya, alikuwa ana point.
Mama Lydia si alikuwa na ball sasa ya huyu kijana mdogo.
Ni hiyo ndio ulikuwa unauliza ama nyingine?
Hiyo time Mama Didi alikuwa na mimba ama
Hapana, ndio ashike mimba ingine sasa.
Eh, alikuwa na mimba, alikuwa na mimba ya huyu mtoto amezaa juzi.
Ngwa, mimba ilitokezea hiyo wakati. I think hiyo siku bila alikuwa amelala nje ndio mimba ilikujanga.
Hapana, alikuwa na ball mama kuku, alikuwa na ball,
Yeah. By that time hakuwa na ball. Alafu sasa vile huyu alilalamika bibi yake amelala hapo wapi, alikuwa amelala huko, ndio sasa huyu akashikanga mimba hii mimba hapo kisirani hivi.
alikuwa naye.
Lakini sasa yote tisa kumi pesa.
Sasa alikuwa anachiti kwa hizi nini side chick, eh? Anaenda kwa pipi kuchiti kwa side chick.
Kai jamani.
Hai, hivyo ndivyo pesa ataambiwa. I'm legally married to that one. Wewe unajiforce kuwa hey, yeah. Hadi umechange jina.
Ati hiyo siku ya hasira ndiye alienda, unasikia she was 3 months pregnant.
Yeah, she was
Nawaambia alikuwa na ball, alikuwa na ball.
hey, Biggie is messy.
Hii ndio Diana ulikuwa unataka ama kuna video ingine?
Kuna ingine akiwatusi, kuna yenye anawatusi tu vizuri,
Na
Wacha tuone, ni
anatusi
watusi.
mingi.
Aloch.
Hii drama ni mob.
Ile kitu ulikuwa najaribu kuambia ni kwamba there is no special woman to Big Daddy.
Mm-mm.
Every woman, hata hao kina Kemi wanakuja kufurisha matako hapo ati sisi ndio kusema. Let me tell you, hata huyo Kemi kama kuna mahali amewahi lala na Big Daddy akae akijua atakuja kuanikwa.
Let me just say that all these women wenye wana claim territory na Big Daddy wote ni wajinga. All of them.
Sikia hapa kwanza ndio useme hiyo neno wajinga tena.
Hii kitu inaniwasha, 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 inaniwasha.
Uh-huh.
The timing is not yet. There's a timing I'm waiting for. Inaniwasha. Inaniwasha, inaniwasha.
Nini yenye ilikuwa inawasha Alochi?
Aki Aluoch is the most boring woman.
Always anakuanga wazimu kai.
Is the most boring woman I have ever come across.
Hata akiongea vitu zake kwa live yake huwezi elewa.
Unajua Aloch, hakuna kucharaza hapo.
Anawacharaza na hamwezi jua. Kai.
Hakuna kucharaza.
Aloch, Aloch amefyetuka na ni hii upendo yenye ako nayo na Big Daddy ndio imemfyetusha. Haezi kuamini eti huyu mwanaume sio wake peke yake. Unasikia? That is why she's not okay. And I think Aloch for a long time believed that she was the cream de la cream wa Big Daddy.
We,
Yeah, sasa yeye bado ana struggle sana na kuachana na Big Daddy, bado hajakuwa free. Aloch atakufa akilia na jina Big Daddy.
nakwambia anafunguanga live anaongea vitu hata uelewi na anaongea na anaongea na anaongea.
I'm telling you.
Ni nini huyu anaongea?
Ati as long as Big Daddy is gaining financially. What is Big Daddy gaining financially from Pesh?
Hebu tuangalie ni mwanamke mgani kati yao atampea pesa. Mama Lydia hana makao.
Oh, Mama Lydia obviously anaweza, lakini hawezi kumpea. Mama Lydia right now is taking care of the kids. She can't. She has two kids. Mwenye anaweza kumpea pesa ni Kemi. That one I'll tell you.
Lazima achape mashift ampee pesa.
Yeah.
Sa
Atachapa shift ampe pesa, na ujue Kemi anagawa pesa katikati ya wanaume wawili, apatiane huko kwa Ipara tena akuja apatiane huko
Apeane kwa anko huko.
kwa Uncle JB tena arudi apatiane huko.
alafu sasa Pesh, me and you know hana kitu ya kupeana.
Haraka haraka.
Nyumba nyumba ilikuwa $90 surely.
Unipatie pesa ya kiti, nakwambia uko ya 600, unaniambia hapana, na mimi na buy na wabuy kitu expensive na huku naenda una maintain side chick.
Wewe ulikuwa unataka $600. Nyumba ilikuwa nilikuwa nao kitu.
Bichol, Bichol,
Hebu nijibu
No, technically
mambo.
haraka haraka.
mama watoto ngoja wewe ngoja nikwambie.
Bichol, habari yako?
Nyumba ilikuwa
Hapa Diana mute kwanza. Hapa tunaenda na evidence karatasi.
Wacha wacha niwaambie kitu.
nyumba mama watoto nyumba ilikuwa
Nyamaza, dana nyamaza.
Ngoja nikwambie kitu, Big Daddy.
150, nyumba ilikuwa $50 surely. Hiyo
Nyamaza Diana, ala nyamaza.
Big Daddy, Big Daddy, hebu sikia. Big Daddy.
Eh, si kama social media.
Mimi najinini, najiheshimu, sitakuwa kwa conversation za mauti za watu.
Hapa hapa.
No, Dana, si uchi. We want to speak facts here.
I respect myself so much. I cannot be in a conversation about mauti za wanawake.
We want to speak facts here. I wish Tiba apige kwa hii live we speak facts. Mimi sina intentions of humiliate anybody. I'm not planning to put anybody out there, but I want her to come here and say the truth. First of all, wacha niwaambie ukweli Diana Rose. I respect you, the fact that as much as uko na issues na watu TikTok, it's none of my business. Unanisikiza? I'm not going to inherit your enmity with other people. Second of all,
Eh? Ni hiyo video.
Huku umetufanya aje? Hapo ni wapi nilienda kukaa na ni wewe ndio nini mfanyika?
Ni mimi.
Ni nini Zubeida?
Ni video yenyewe imenyamaza. Sielewi mbona imenyamaza.
Haisongi.
Ala, mi nilifikiria ni mama kuku anachezesha.
Eh.
Hata mimi ni mama kuku sio wako.
Ah, hapana, nani ndiye alikuwa anachezesha?
Mm.
Mm.
Huyu mwingine mwenye ako huko na kinembe yake long sleeve kila saa.
Guys, stop.
Oh, huyo nini nini. Mara sijui
Ah, nimeijua, niko nayo.
Huyu ametusiana kinembe.
you not free if it's not for your selfish
Diana, umesikia?
Eh.
self person, if you're not selfish individual, you're self-centered.
Hii ni kwa yako.
Kama si hiyo uchungu yako na nini na njaa yenye umeweka mbele, we would have never even get to that kind of point.
Ah, nimeijua hiyo video.
Mm-hmm.
You are self-centered. You're busy with money and wanting to know what is going on everywhere. That is why kinembe yako ilikuja ikaonekana hapa nje. I'm tired of that shit.
Mm.
Like I've explained times. Kuja unisue. Panda ndege kuja US. You can do it right now. The fuck am I supposed to be explaining the same thing every day? I have to defend myself over the same shit. Kila saa nakuja hapa kinembe yangu, kinembe yangu. Hiyo kinembe ingeonekana kama ungevua hiyo suruali yako ya Puma. Tumechoka na hiyo story yako. It's years. Kuna watu wameanika after you. We've seen huyu sijui Alisha Kanini akiingiza mkono wake kwa
Hiyo video inakwama kwama.
Eh, imagine. Imagine vitu zenye Big Daddy anaongea.
Kebla.
Guys.
kinembe. We've seen celebrities hapa wakina sijui nani wale ma.
Sasa.
Wenye wako hapa, hebu mwamute nini? Unmute muongee, msinyamaze sana. Bright, Brighton.
Mimi swali ni moja, Pesha aliona nini kwa Biggie? What did you
Sema alienda huko content yaache tu watu wengi ati anaenda kufanya content na Big Daddy, content yenye hata haiwezi ikakuletea pesa.
eh?
Heidi.
You're asking that question because Big Daddy and Pesh are both low class, low IQ people. They're the same. So it's okay for them to hang out with each other. What's the difference? Si wote wanaanika vinembe za wanawake. Si wako tu sawa?
Eh, alienda kutest Mboro. Unajua alikuwa adui wa Nyako, sasa alikuwa anataka kwenda kuona hiyo nini inakaa aje yenye ilikuwa imechia Nyako.
Nasikia kwa Steve Nice, kwa Steve Nice kwa choo kuna kamera.
Msiweko hii matusi ya Big Daddy alafu ikuwe matusi ya mwisho baadaye, alafu muendelee. Wacha niwapatie tu yenye alikuwa anatusi Mwiti. Ndio mjue Big Daddy vile ako ni ugonjwa ilienda kwa
Lakini kwa Mwiti tunaingilia tena kwa nini? Si ita change.
Anasema tu tujue mdomo ya Big Daddy. Wanawake wanaokopa juu ya matusi yake. Unajua mwanaume mwingine anaweza kuja kwa maisha ya mwanamke akamweka uoga.
Lakini mimi nasema hizo siku zenye huo pressure amekaa huko Siaro, hata kama anajipiga kifua hakuna kitu, lazima kuna kitu. Kitu itakuwa.
Tuliona kitu anasema ati ako na recording pia, ako na recording alienda kurecord.
I swear. Kitu iko, kitu iko.
Hata mi kuna message yenye yenye imefika
Kujua hakufua nguo.
Masimiti anasema
ati mpaka nini, wakati Pesha aliondoka, Big Daddy alipikia mtu simu akasema huyo malaya ameenda, mi bibi mama ya mtoto wangu ako Kenya, ako karibu kukuja. Hata niko na evidence. Alisema ati huyo malaya ameenda.
Masimiti ni kama hii ndoa hakukuwa anaitaka kwa sababu ako na conversation zote, ako na
Mwite malaya. Eh.
Halo,
conversation zote za Pesh, conversation zote za sijui alikuwa
Mm.
halo.
ametap simu ya Bigi ama anatoanga wapi ama anaendaga kucheck because ako na conversation zote, ako na kila kitu
Api Bigi ndiye anampea. Bigi ndiye anampea, si wanadinyana.
Nakwambia Biggie amemsengenya na ndio Kemi ako na nini ya kujipiga kifua akuja hapa aseme I know one two three.
yeah, because ako nayo yote. Hata usishangae ni hiyo kemikali
Na kwa Steve Nice nasikia kwa choo ati kuna kamera.
Steve Nice hawezi weka kamera kwa choo na akose kuambia watu wenye wanaingia kwake. We, hiyo anaweza enda jela up to 20 years in America. Lazima aseme. Asiwahi jaribu kitu kama hiyo. Hiyo ni hawezi. He cannot.
Roba, they did the thing with Chopa.
Na aliona aje nini? Aliona aje Okari kenye aliangusha kwa choo?
Ai, hiyo si alienda tu maybe akaona akiwa huko ndani. Alienda tu.
Sasa iwe kwangu CCTV.
Si unajua hao watu wanaingianga tu huko ndani. Hao watu si wamekuwa wakishikana wanatoana manguo hata kwa live. Sasa kwenda kwa choo ni shida. Hmm? Si shida. Wanaenda tu kwa choo. Si wewe ukumbuki ile siku tulikuwa tunaambiwa story na Bundi eti alisikia kelele ni kama mtu anadinywa huko kwa jikoni na akaenda kuangalia akapata, eh? Lakini I think aki nilikuwa nataka kusema kitu ingine hapa lakini wacha ninyamaze, sitaki kumwaga hiyo chai. Guys, kuna chai ya Seattle inakuja na imeshika mtu mwenye hamtawahi kuamini.
Ah, tuambie di.
Wache kuja. Sisi saa hizi kila kitu ikikuja tunaaminingi siku hizi, hata wenye wanakuja na malayo ni wanajifanya maposi posi. Saa hizi tuliwazoea, lakini mnajua Big Daddy alidinya Richard Dore.
Ah, hiyo ilikuwa ni story. Richard Dore ni mwongo. Richard Dore ni mwongo sana.
Na Choku anaingililia aje hii story?
Choku,
Wanakuanga maadui kuanzia kitambo mpaka na nini na Ogari
wacha nikuambie, hiyo chuki yenye Choku ako nayo na Big Daddy hai make sense because nafikiria hiyo ni Choku, ni ile chuki yenye mtu I think Choku alikuwa in love na Big Daddy.
ni kubwa. Lakini si yeye anatakanga nini auka.
Ai, huu Big Daddy ako na nini?
I think Choku alikuwa attracted to Big Daddy na Big Daddy hakukuwa na get hizo vibes. Sasa akatoka na machungu sana because unaona vile Choku ana attackingi Okaro. Like seriously, the way that he attacks Big nani Okaro, even the time alikuwa na attack relationship ya nani ya Okaro na Big Daddy, that was so personal.
Yani inakuhusuaje mtu kwenda kudinyana na mtu na ndoa sio yako? Mpaka unaingilia, mpaka unajua Ochoku aliwaienda mpaka kuchomea Big Daddy kwa beshte yake mwingine mwenye alikuwa amehost Big Daddy, mpaka Big Daddy akatolewa huko. Big Daddy yule alikuja hapa US. Hiyo chuki ya Choku iko deep, haiko ati ni ile ile. Yes, ni hiyo nimesema imenitoka. Alikuwa anamtaka, alikuwa anamtaka. Hiyo ndio hiyo chuki, because hata ukiangalia guys, endeni msikize hizo recording Choku akitusi Big Daddy. Unaona, Choku was a friend to Okaro. Mimi ndio niliintroduce Choku kwa Okaro, wakaenda wakajuana. Sasa hata kuniliko nikawaacha huko, wakazidi wakakosana pia, yeah. So mkae mkijua.
Lakini nini, Diana Rose, hii vitu before hivyo nini, JP alikuja akatuambia hii story, sijui kama mna brush hii ya 2023 ama nyinyi hamukuifuatilia. Hii story iko kwa wall yangu, iko hivi.
Wachana na JB, wachana na Kanyaga Kaswende, nenda kunyongesha kuma za bure huko kwenye Nyarukia, nenda kunyongesha na kuma zake za kuruka.
Big Daddy, siku ya birthday yangu hata nilikuitaga ukuje kunyonga bure. Nilikuitaga ukaniambia uko live, lakini najua ulikuwa umemute, ulikuwa kwa bafu.
Eh?
JB, JB.
Hebu pause.
Kuona pale oh matako.
Hii ilikuwa ya 2023 wakati
Hapo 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 nani hapo kinini kipara nani anko anasema eti aliita Big Daddy akuja nyonge buri kwa birthday yake.
Nimetafuta hiyo video, hiyo ndio video nilikuwa nataka Diana.
Yeah, yeah.
Huyo ni anko.
Na walikuwa marafiki na Pesh. Sasa ati Pesh alikuwa anatukana anko, alikuwa anatukana Big Daddy akimuingilia aliache na rafiki yake.
Kwa nini alikarabisha rafiki yake? Yeah.
Nimetafuta hiyo video.
Iko kwa wall yangu.
Nilikuwa nimeng'ang'ana nikachoka. Kumbe nimetafuta kwa Mcheda, kumbe
Sasa sasa mi ndio nilikuwa nawaambia hapa, unaona hao wanawake anko na brigadier nani na cadet junior Pesh, hao wanawake walikuwa na tamaa ya kupata chochote kile ambacho ule mwanamke Nyako alikuwa nacho. So first of all walienda wakatarget Lions na mastori ya kuchangwa, wakaharibu hizo michango, wakamharibia hiyo story ya magifts na magifters, hiyo ikaisha. Alafu waliharibu mchango, alafu wao pia wakaingia kwa mchango. Aya, wakaharibu story ya Lions na kila kitu, au pia wakaingia mboka. Unasikia? Saa hii wao wote wawili, and I'm saying it without fear, wote wawili walikuwa na hiyo desire ya kukuwa na Big Daddy. Umesikia huyu akiita huyu akuja mnyongeshe na kona bwana, ati alikuwa anafaa kuja kumnyongesha na kona bwana. Hata huyu anko alikuwa na confess ati Big Daddy alikuwa anampigia the wee hours of the morning. Hiyo ni kujikosea heshima na kukosea ndoa yako heshima. Unaona? So these women, they are so problematic. Wote wako na issues zao, na mimi mahali imefikia hapa, wacheni niwaambie, msifikirie eti Big Daddy siku moja akikuja kuanika Pesh ati Big Daddy ndiye ataanika Pesh. No, siku ya Pesh kuanikwa ni Kemi ndio ataanika Pesh. Kemi ndiye atakuja kuanika Pesh hapa na vitu zenye Big Daddy walifanya na Pesh, nimewaambia. Na siku ya Kemi kuja kuanikwa ni Mama Lydia ataanika Kemi. Mark this post, save the things I've told you. Because Matakosimiti, I am at 150% sure Matakosimiti ako na uhusiano wa kimapenzi na Big Daddy.
Yeah, because yesterday alisema ati ni mambo ni mengi, ni venye sitaki kuongea tu guys, sitaki
Yes.
Yeah.
kufunguka. Anko akamwambia ongea, akasema hapana, sitaki kufunguka, lakini nitakuja kusema.
Lakini mi ningesema hivi, Pesh ningemuadvise akianikwa aingie ndege aende Seattle, ashtaki Big Daddy na ashtaki mwenye atakuwa amemuanika. Is it possible?
Alafu niulize hivi Diana, na kumbe ni ukweli basi ndio walikuwa wanachukia Nyako juu Nyako yeye alifall in love, alikuwa in love with the Big Daddy. Kumbe ndo chuki sasa, juu hawakuwa wanataka kumuona.
Ati?
Juu hawakuwa wanataka kuona Nyako kukanyanga Nyako na kutembeza hata ile uchi ya Nyako. Kumbe sasa ni chuki juu pia wao walikuwa wanamtamani Big Daddy.
Exactly.
Oh.
So Kemi kujitokeza eti ana defend Big Daddy, anajitokeza sio kwa sababu yake peke yake, anajitokeza also on behalf of Kiparangaoto. Mnasikia vizuri?
But Diana, I can remember kuna day uliambia huyo bibi yake afunguke akaogopa, sijui ni kuogopa, sijui ni kukataa, akakataa. Akasema there is nothing in between Kemi na Big.
Hebu mama kuku tusikie hiyo.
Yuko live New York. We hiyo storm. Mama mama.
Unasema?
We
Yaani ako live.
ni mtu tu wa storm anaonyesha watu nje.
Thank you guys. Welcome, welcome. Thank you to join my live.
We
Na sasa utuonyeshe. Si utuonyeshe.
Yaani Mel tuna
I'm gonna turn around just 2 minutes, okay? 2 minutes. I give you 2 minutes.
Mel, si utuonyeshe.
Travel.
Guys, tuko pabaya by the way. Msione ati tuko vizuri. We are in a very bad place.
Unaona hata America amepost, ameweka masnow zimejaa, anasema, "Oh, pray for us and take care."
Poleni haki.
Mimi naye niko hapa kwa hospitali, pray for me, ni watoto wangu mtawaombea ndio wasichukuliwe na snow. Juu DDM anawaombea sana waende na snow. Mjinga, kichwa mzito kama mgomba wa ndizi. Na huyu baba anakuja kufanya hapa nini? We koma. Si hapa nafaa kukuwa peke yangu we. Sifanye nimuongeleshe Kijaluo. Haya. Guys, mimi I'm a person mwenye nikienda mahali I read the energies in the place yenye niko. Kuna story nataka kuambia lakini hiyo ni after hii analysis. I want to tell you guys a very creepy story. There's something I have experienced just about an hour ago. I want to tell you guys something. Na mniambie kama mmoja wenu amewahi kuexperience kitu kama hiyo. Haya, ngojeni kwanza. A girl has to smell nice. Nisinuke kitunguu. Nasikia kuna wengine wenu mnanuka kitunguu. Oh God.
Nilisikia asubuhi mkisomewa.
Wapi?
Zubeida. Zubeida, wewe ndio ulisema maneno ya specs. Nilisikia you don't know even how the glasses are called. You're saying those glasses were bad. Those are microscopic glasses. They keep on changing according to the weather. We
Nani alikuwa anakusomea?
Si mtaratara.
Alikuwa anasomea nani?
Nashangaa. Anasomea nani?
Unajua we Zubeida, wewe ndio ulikuwa umesema specs zenye na Gugux alikuwa amevaa sijui zimekaa sijui vipi.
Nilisema ni Dakas. Mimi ako na Dakas kwa nyumba.
Hizi si nini, si sunglasses ako nazo.
Sasa si ndio Alisema those are microscopic glasses.
Na kofia ni ya nini kwa nyumba?
They keep on changing according to the weather.
Hebu tukuweke kwa big screen.
Ngoja mzione. Ngoja tuweke
Hebu tuone Makena.
Hebu tuone hizi zina change
Makena,
Hebu ona.
according to weather.
Makena tuweke hapo. Hebu tuone yenye na change according to weather.
Hii ni weather gani? Kwa nyumba usiku hizi zinakaa za welding but
Chekesha.
Zinakaza welding.
Chekesha, chekesha.
Yes, zinakaa zile za welding walai.
Ulichambwa. Mafundi nani alichambwa? Hmm? Yeah, you are literate.
Mimi mtu asinijaribu.
Those are called microscopic glasses.
Walai huko mkosi.
Hebu wekeni Makena kwa big screen.
Ako big screen.
Asa kwa big screen.
Makena si ako big screen.
Eh, basi wacheni nishuke nipande.
Yeah, maybe internet yako shuka upande.
Microscopic glasses, they keep on changing according to the weather.
Mzee mwenyewe anakaa kama robot.
Go and check them out.
Akienda hivi anarudi ni kama hata ni kama ka robot tu.
Hati hizo glasses ni za gas station. Maiye roba ikoma.
Rubai naye. Mimi tangu nione watu wenye wanatusha Lion wananunua McDonald's ya $2 ndio imeletwa watu wakule. Guys, mniwache na shida zangu, niko sawa.
Nimekuja kwa audience. Nimeku accept. Unamwona Mikebeza yuko sawa? Unaona big screen?
Eh, ninaona.
Oh.
Ah, now I've left my whole.
Jana mliona maajabu ya Cindy jana.
Ah, Cindy ni nani anawatchingi Cindy?
Jana alikombana na ndugu yake vibaya we.
Si umesikia Zubeida? Nakwambia Zubeida ni wewe ulikuwa unachapa, ni venye huko unasikia na mimi nilisikizianga hapa kwako. Wewe ndio ulikuwa una zoom na mimi umelala, lakini ulikuwa una zoom. Mimi nami nilikuwa nasikia tu na check.
Ndaitafuta ataona. Bado ni mapema.
Akina si nilipanda hapa nikikwambia nasikia unachambwa but huko unaelewa.
Hii ngodha yake nione.
Mi nataka kwenda lakini kuna nini ya kina Adi nayo walikuwa wanaongea the whole night, sijui ilikuwa inaongea nini, sikusikia.
Anybody else but you and the man. And because Biggie has all these women around him, unaona, usually sometimes when women are closer to men, wanataka kuwa na ile feeling that they control them and that kind of a thing. So if they see another woman coming to occupy the spaces, like in this case, they want to also show, yeah, their power.
They attack.
So the person that would have stood solidly for Pesh, Biggie would have called Kemi immediately that thing happened. And the fact that he made it like a joke, he downplayed it, unaona, that is what made it worse.
Yeah, that's where we also have a problem.
That is, and that's what I told, and that's what I kept telling Biggie. Wachana stori za kuitwa bro ama story ya kuitwa msee, that is a non-issue. Unaona?
Because vile nani aliandika jana hiyo comment, actually Pesh really wanted to attack.
But I can shut it down.
Nakumbuka Biggie akamwambia no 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 no, achana na Kemi, achana na Kemi.
Do you know why I shut it down? Shut her down.
You know,
Exactly.
Siwaelewi. So tuko wapi sasa?
called you. You know, sijamcall back tena.
Sijui amehang. Oh, amerudi.
Well,
But mimi ningemwambia ukweli, you don't do that.
no, but that is just a matter of common sense. Like, imagine after the first disrespect and then another disrespect, and you expect me to be okay, everything to be fine?
No.
No. Now, unajua vile amepatia nani, and then besides, the way Ken is now talking about that Pesh right now should tell you everything. You know, Biggie is given a lot of power. I'm sure Kemi, I mean, Pesh, whatever place she is, she must feel like kind of neglected. And
I'm gonna be honest with you. Kemi is a nice lady. I'm not gonna talk shit about her. She's very nice, by the way. Na amekuwa kwa journey ya Biggie for a very long time. But according to what I've seen, nimemeet, tumepiga sherehe na yeye. Like she's a nice lady. Only that relationship ya Biggie, Biggie needs to put it a kitu yenye
and that is okay. Everybody is allowed to have their own opinion. Dama, Dama. Ngoja, Dama, let's make this clear. Everybody has a right to have an opinion over someone the way they view them, and it's okay. She is nice to you, but you, I mean, obviously, you don't expect everybody to flow with you, so it's okay.
She doesn't seem nice, yeah.
And right now, it's not about her being a good or a bad person. Right now, we are talking about the action that has happened. Unaelewa?
Yeah, and that's why I'm saying the issue here, to me, to my eyes, my thought, my opinion, I feel like Biggie is the issue here, because
That's exactly what I feel. I believe that's what we are together. To me, hizi shida zote ni mwanaume ndio ako na shida because Biggie is dating Pesh, not Kemi. So if there's anybody that owes Pesh respect, exactly.
not Kemi, and Kemi is just a friend to Big Daddy. Unless there's something behind there with that we don't know.
Now that is the thing. Kama kuna something behind the scenes that you do not know, now maybe that, yeah. Anyway, mapenzi kilio.
Kwa hiyo yote like maybe
Ati na akisema sisi ndo tuko anamaanisha nini?
So it's not, maybe that's her person. If I remember Kemi,
I think that's just being spiteful, you know?
If I remember Yeah, but nikikumbuka Kemi like for a while, that's her personality.
May add salt to injury.
Like she's that maybe that alpha person. Yeah. Sasa hapa tuseme Kemi is being herself. Unajua? Kemi is being herself. That's probably that's her nature. That's how she rolls. Sasa hapa ndo that inakuja back to Biggie. Makosa tu ni ya mwanaume. But sasa tutakuja tuseme like, but Biggie akona track record, then why do some women ama women like still
No, we can't. That if you guys are gonna go that direction, I'm not gonna be.
No, as in, as in, women like still
Because because No, we can't. That if you guys are gonna go that direction, I'm not gonna be.
No, as in,
Because ukianza not supposed to, unless you guys want to discuss it, I will just
as in, No, but we're not going to expound.
Hata Biggie ako na right ya kukuwa in a relationship na hizo madrama zake zote. Hata si tulikuwa kwa madrama na tumeolewa saa hii na bado drama zinaendelea. Kwani
Of course. Of course, he has a right.
Everybody deserves happiness.
But sasa unajua wewe you are trying to make it something that is it was just in passing, like hatuendi kuexpound because hata mimi I have never talked about Biggie and his nino, but ile tu I'm just in passing, unaona. So tunaangalia like some behaviors. Ukienda into something, you are supposed to kuwa open minded, like zile unajua it's a track record, so you, as in pia unafaa kumpatia leeway. You should not expect too much because tayari you have an idea of what you're getting into. That is what I mean. Yeah, that's
Anyway, mimi nimeshasema, wacha nishuke niwaachie freedom ya kuongea. Kuna vitu sitaki kuwa involved.
Oh, tukaa tu hatuendi kuongea hiyo topic tena, it was just in passing.
No, sitaki kuwakazia. Unajua kuna discussion, hata wacha nikuwe kwa comment section ndio ni comment pia.
Reincarnation. All rumors and myths that trace back millennia. Like 8 to 8 years. That 191 miracle
Guys, Menes, hauko hapa? Roj, Ati, Kuni, jamani.
No, niko hapa, unajua
I know, yeah, I get it. It's okay.
Yeah, niko hapa.
Sawa.
Hebu enjoy NS yako Misti.
Ah, we, tunaliona jigaragaza.
Unajua hiyo uionagi kila siku.
Ndio. Wacha niwaambie kitu. Ona hii ndio.
Hakuna nini nyingine, hakuna rekodi nyingine.
Inatokaga, yani
Mimi sitaki kusikia hao wanawake,
Inaitoka tu. Ndio nakwambia ndio.
Hao wananibo.
Yawa.
Na nimeambiwa niende tu kwa Ati, kwa Menes.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.